Shalom. Bwana Yesu asifiwe, jina la Bwana libarikiwe. Maisha yangu ninabarikiwa na hii huduma ambayo Mungu amenipa. Niko sehemu fulani, nimetoka pale mahali nilipo, niko huko ndani kabisa kwenye habari ya utumishi, na nimeingia hapo mahali kwenye mazingira haya. Kwetu sisi tunaingia mahali popote, tunakuwepo mahali popote, amradi tunamhubiri huyu Yesu, amradi ni kwa ajili ya huyu Yesu. Sina shida, sina shida kabisa. Ninafurahia hivi na ninabarikiwa hivi kutokana na huduma Mungu aliyoweka ndani yangu ya uaposto, uprofeti na uinjilisti na huduma mbalimbali ambazo ziko ndani yangu kama mwimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania. Lakini pia ninabarikiwa mazingira yoyote. Kuna wakati tushawahi kupokelewa kwenye nyumba za nyasi, kuna wakati tulipokelewa hadi tulitamani kuzilalia ngozi, lakini leo tunaendelea kukata mapori kwa ajili ya kazi ya Mungu. God bless you. Mungu akubariki sana wewe unayetufuatilia Prophet Nyundo, Jicho la Mungu. Ninatamani ushiriki hizi baraka tunazokwenda sehemu mbalimbali, unasikia kusapoti kwa fedha yako, kwa mali zako. Fanya na Mungu wa mbinguni atakubariki. Hii ni sauti ya Prophet Nyundo, Jicho la Mungu. Sasa tunaenda vijijini, tunaenda huko polini. Lengo ni kupeleka injili, lengo watu wafunguliwe. Na sasa hivi Mungu amenipa kitu kipya sana. Amenipa huduma moja inaitwa ukombozi wa madhabahu ya ukoo, kuwakomboa watu kutoka kwenye madhabahu za ukoo. Mungu akawa ananiambia watu wengi wanateseka sana kwenye madhabahu za ukoo. Na wewe hapo unayenifuatilia, ukiona jambo lako lolote linakataa kwenda, lipo ukifuatilia kwenye familia, lipo kwa bibi, lipo kwa shangazi, lipo kwa baba mkubwa, lipo kwa nani, maanake hiyo ni roho ya ukoo, madhabahu ya ukoo, na ndio zinazowatesa watu wengi sana duniani. Sasa unatamani kunitafuta ili tuvunje madhabahu za ukoo. Usipovunja madhabahu za ukoo utajishangaa mambo yako hayaendi, wengine wanakufa maskini, lakini wengine wanaweza kuanzisha vitu vinaishia njiani, lakini wengine wanaolewa, ndoa zao lazima zivunjike. Ukiangalia mama mkubwa ndoa ilivunjika, mama mdogo ndoa imevunjika. Yaani ni vizazi by vizazi ndoa zinavunjikaga. Wengine nyumbani kwao wana madhabahu ya ujambazi. Yaani ukiangalia kwa mjomba kuna majambazi, kwa mdogo kuna majambazi, kwa nani kuna majambazi. Ile ni spirit, lakini pia kuna roho ya watu kusoma. Mtu madhabahu ya mtu, watu wanasoma lakini hawawezi kuajiriwa. Wakiajiriwa lazima wafukuzwe kazi. Sasa nilikuwa huku niliko mkoa fulani ndani huku, basi nikasema niongee na wewe. God bless you, Mungu wa mbinguni akubariki. Yawezekana ukatamani kuchukua namba hizi, tunavyoendelea kupenya machaka kwenda chaka zaidi kwa ajili ya kazi ya Mungu, kwa ajili ya Injili. Unaweza ukatamani kuchukua namba za simu nikusaidie kutoka kwenye hizo madhabahu za ukoo na kutoka kwenye vifungo mbalimbali. Chukua namba hizi 07 56 56 8003, 07 56 56 8003. God bless you. Amen.